Babu, shikamoo.
Marahaba baba.
Ya, tunakushukuru kwa kutupa fursa hii ya kuongea na wewe kuhusiana na mambo mbalimbali ya kitaifa. Na najua ulifanya kazi kubwa kwa taifa letu na umefanya kazi kubwa katika nafasi yako, hasa ulivyokuwa katibu mkuu wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi. Tunakuomba labda utueleze kwa kifupi tu historia ya maisha yako kidogo, ili na sisi wajukuu zako tuweze kukufahamu kwa uzuri kwamba babu yetu huyu alianza anzaje maisha yake, harakati zake mpaka akafika kuwa katibu wetu mkuu wa kwanza wa Baraza la Mapinduzi.
Asante. Mimi nakushukuruni kitengo cha sheria na haki za binadamu kwa kunitembelea ili tuweze kufanya mazungumzo kuhusu mambo yaliyopita, hususan swala zima la muungano.
Naam. Ndio.
Vipi umekuja, matatizo yake, miaka 50 ya muungano kwa upande wa Tanganyika au wanavyopenda kuita Tanzania bara na Zanzibar.
Naam. Naam.
Lakini kabla sijafanya hapo, mimi nimezaliwa Zanzibar miaka 72 iliyopita, pale pale kwenye makao makuu ya CCM ndio ilikuwa kwetu, nyumba karibu na pale Vikokotoni ikiitwa, na nimesoma hapa mpaka mwaka 1958 nikaenda Uingereza kwa masomo zaidi, na nikaenda katika City of Westminster College.
Ndio. Naam. Ndio. Ndio.
Baadaye nimekwenda LSE,
Mhm.
London School of Economics, na harakati za kisiasa nimeanza tangu mdogo.
Ndio. Naam.
Nilijishughulisha katika kupinga ukoloni wa Kiingereza hapa Zanzibar, na nilijiunga na Zanzibar Nationalist Party ZNP, ambayo wakati ule ikiongozwa na Ali Muhsin, na ilikuwa lengo lake kutafutia mamlaka kamili na madaraka kamili na uhuru wa Zanzibar.
Ndio. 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 Naam.
Na wakati ule pia ilikuwepo ASP hapa Zanzibar.
Ndio.
Kulikuwa vyama viwili tofauti na Tanganyika ambacho kulikuwa chama kimoja TANU.
Naam.
Na hapa Zanzibar kulikuwa viongozi wawili, alikuwepo Ali Muhsin, alikuwepo na marehemu Sheikh Abeid Aman Karume.
Naam. Naam. Pole sana.
Tukaendelea katika hizbu, katika ZNP mpaka mwaka 1963 tulipoamua kujitoa kutoka katika ZNP, tukaanzisha Umma Party ambayo ilidumu miezi 6, kwa sababu baada ya mapinduzi ilifutwa ili sote tuingie katika Afro Shirazi Party.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo unaweza kusema nilikuwa mwanachama wa Afro Shirazi Party baada ya mapinduzi wa CCM, kwa sababu ndio ilikuwa chama kimoja, na ukitaka kufanya siasa lazima umo katika CCM.
Ndio. Naam.
Na alhamdulillah tumeendelea mpaka leo, niko hapa, siko katika chama chochote kati ya CUF na CCM hapa Zanzibar.
Naam. Ndio.
Mimi zaidi natazamia maslaha ya Zanzibar, ya nchi, sitizami maslaha ya vyama, kwa sababu moja tu, vyama vinapita, nchi inasalia.
Naam. Naam.
Hapa ilikuwa Afro Shirazi, ilikuwa ZNP, ilikuwa ZPP, ilikuwa Umma Party, leo havipo tena. Na bara ilikuwa TANU, haipo tena, iko CCM na vyama vingine vya upinzani. Hapa tulikuwa na utawala wa chama kimoja, umebadilika na sasa umekuwa utawala wa vyama vingi. Hii inaonyesha kwamba mabadiliko hutokea katika nyanja za kisiasa na kiutawala, na kitu muhimu mtu kuishi na ule wakati.
Ndio.
Wakati ukifika wa mabadiliko usiyazuie. Hiyo kwa mukhtasari ndio historia fupi yangu.
Asante, umezungumza jambo la msingi sana, nimekusikiliza. Mimi nimekuwa nikisoma kidogo historia ya Zanzibar. Hebu tusaidie kidogo kuhusu Umma Party. Nilikipenda hiki chama kwa sababu niliona kilikuwa chama cha vijana, vijana wengi wasomi, Na kilikuwa na malengo haswa yanayoelekea kwa maslahi ya umma kama kilivyoitwa Umma Party.
Ndio.
Hebu tupe kidogo, maana watu wengi hatujajua historia yake Umma Party.
Umma Party hakikuwa chama kikubwa sana katika vyama vilivyokuwepo Zanzibar. Kwanza kilikuwa kichanga, na kabla hakijaweza kujikuza na kujieneza kikafutwa kwa makubaliano ya Sheikh Karume na Abdurahman Babu alikuwa kiongozi wa Umma Party. Umma Party kabla yake wote walioasisi Umma Party walikuwa katika Zanzibar Nationalist Party. Babu alikuwa katibu mkuu. Mimi katika miaka ya 57 ilipoanza, ilipokuja uchaguzi wa mwanzo na kati ya ZNP na ASP, nilikuwa youth leader, kiongozi wa vijana wa ZNP. Kwa hivyo tulotoka katika June 63 kutoka ZNP tukaasisi Umma Party, tulikuwa sote wanaharakati na tumebobea na wasomi.
Naam. Na wasomi. Kweli.
Dhamira yetu ilikuwa kama leo, dhamira ya watu wengi hapa Zanzibar, kuipatia Zanzibar maendeleo, usawa na kuepusha na sera za ubaguzi na kuhakikisha kwamba kila Mzanzibari anaishi vizuri na hana dhiki za maisha zisizokwisha kama hivi leo.
Naam.
Na mtu mmoja ameandika katika kitabu ya kwamba bahati mbaya Umma Party ilivunjwa, lakini ingeendelea ingekuwa chama muhimu katika historia ya Zanzibar.
Kweli. Nakushukuru sana. Sasa babu yangu, swali linalofuata ni dogo tu. Asante kwa historia ambayo umetupatia. Nilitaka kujua sasa Zanzibar kabla ya mapinduzi. Zanzibar kabla ya mapinduzi kulikuwa na harakati nyingi sana. Kulikuwa na chaguzi nyingi nyingi hapa, alafu mpaka ule mwaka 63 Zanzibar ipata uhuru tarehe 10 Disemba. Unajua mapinduzi yalikuja kafuata ndani ya mwezi mmoja baada tu ya uhuru.
Ndio.
Naomba tufahamu kwa historia imekuwa wakati mwingine ikipotoshwa hapa. Hapa Zanzibar kabla ya mapinduzi kuanzia 57 mpaka wakati wa mapinduzi hapa kulikuwa na vuguvugu jingi sana. Hebu tusimulie kidogo sisi wajukuu zako ni nini hasa?
Unajua Zanzibar kati ya 57 na 63 mpaka yakaja mapinduzi 64 Januari,
Ndio. Naam.
haikuwa nchi ambayo wananchi wake wana umoja. Kulikuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe kati ya vyama, na hii haikusaidia kuiweka ikawa na mustakabali mzuri. Leo unaona athari ya mambo yaliyotokea kati ya 57 na 63, kwa sababu vilivyoibuka vyama vingi vile vile tuko na vyama viwili, CUF na CCM.
Naam.
Kwa hivyo huu mtindo wa vyama viwili kwa upande wa Zanzibar umeanza zamani sana na inaonekana hauwezi kubadilika.
Naam.
Wazanzibari hawana imani na mfumo wa chama kimoja. Kilitawala hapa kati ya 64 na 92, na kumekuwa na matatizo mengi sana ya kiutawala, ukiukaji wa haki za kibinadamu na uwajibikaji. Uchumi wa Zanzibar umedhoofika na hakuna maendeleo hapa. Mimi naweza kukwambia kwamba na ninaweza kushindana na mtu yoyote ule ukimpata. Kama Zanzibar katika 93, 1963
Ndio.
ilikuwa nchi nzuri zaidi kuishi kuliko leo.
Nini kimebadilika?
Hakuna sera, hakuna uwajibikaji. Hawa wanazungumzia kila mara mapinduzi daima. Sasa hii tunayo serikali ya kimapinduzi, na unajua desturi ya serikali za kimapinduzi zinakuwa na sera nyingi, lakini hata moja haitekelezwi. Na hao wenzetu watawala wetu wa hivi sasa inaonyesha wamekwama, kwa sababu ukichukua hali halisi ya Zanzibar hii leo baada ya miaka 50 ya muungano, Na haya kwa hapa Zanzibar yanasemwa na vijana ambao wamezaliwa ndani ya muungano, hawajui kitu chochote ila muungano na mapinduzi. Mimi hapa napokea vijana wengi sana kutoka vyuo vikuu na katika waliokuwa wanaharakati wa kisiasa wanaopenda maendeleo, na hawa vijana miaka 25, miaka 17, 18, wao ndio msingi wa kutaka mabadiliko hapa ya haraka ya kimsingi, ili hivi visiwa viweze kuendelea.
Ndio.
Hapa baba, kuna dhiki nyingi sana. Watu wengi wanalala kwa mlo mmoja kama wataupata, na unaona watu hawa wanatembea barabarani, wachache ana 2000 mfukoni. Hii ndio hali halisi ya hapa. Na ukienda mashamba, mimi naona zamani mashamba ya Zanzibar kulikuwa kuna neema kuliko katika miji yake. Sasa mashamba hakuna neema, hakuna maendeleo, na vijana wanahama mashamba wanakuja katika miji kutafuta ajira ambazo hazipo.
Ndio.
80% ya vijana hawana ajira hapa Zanzibar hii leo. Lakini turudie katika ile mada yetu
Naam.
inayotukutanisha hapa ya muungano.
Ndio nakokwenda huko. Naam. Miongoni mwa kazi zako tangu mwanzo ukiwa unasimamia kama katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi ilikuwa ni kuhakikisha shughuli zote za Baraza la Mapinduzi za siku kwa siku unazifahamu, una mikutano unaiandaa, na pia unachukua kumbukumbu za vikao vyote vilivyokuwepo na kuhakikisha kwamba yale maamuzi ya Baraza la Mapinduzi yanatekelezwa.
Ndio. Na kuhakikisha utekelezaji inatekelezwa.
Tutaka kufahamu kidogo, tuambie utaratibu uliofanyika sasa baada ya muungano, I mean wakati wa muungano ule mwezi Aprili mwaka 1964.
Utaratibu kuhusu ile hati ya muungano.
Kuhusu utaratibu wa kwanza ulikuwaje? Nyerere alikuja, tunaambiwa alikuja huku akaongea na viongozi, baadaye akarudi Tanganyika, viongozi wa huku Zanzibar wakaitwa Tanganyika, wakaenda wakashuhudia kusaini na kubadilishana zile hati za muungano. Zimekuwa zikisemwa semwa habari nyingi, wengine wanasema mwingine alitumwa kwenda kunyoa nywele wakati hati inasainiwa, mwingine akasema alitumwa kwenda kufanya shopping. Sasa sijajua hapo kumekuwa na hadithi nyingi. Hebu tuambie ule muungano wenyewe
Wao wanasema kama muungano ulitiwa sahihi Zanzibar tarehe 22 April mwaka 1964.
Naam.
Hiyo ndio tunavyoambiwa.
Ndio.
Na
Lakini wewe ulikuwa katibu mkuu wa Baraza la Mapinduzi.
mimi sikushuhudia, sijui kwa nini mpaka leo najiuliza, labda sikupewa taarifa, kwa sababu nilijulikana nalipinga jambo lenyewe.
Okay. Aha.
Nilikuwa mpinzani tangu siku ile wa muungano, na baadaye nitatoa sababu zangu mkiniuliza.
Okay. Naam.
Kilichotokea ni kwamba Baraza la Mapinduzi kwa mujibu wa utaratibu wa utawala wa Zanzibar wa April 64 liliwajibika kuzungumza hii mada ya muungano kabla ya kutiwa sahihi mkataba na rais wa Zanzibar, na ilibidi kupatiwa hati ya muungano na ilibidi kukubali muungano kabla ya kutiwa saini na rais wa Zanzibar.
Naam. Ndio.
Baadaye ilibidi kupatiwa hati ya muungano original ile, maanake zile zinakuwa mbili, moja ya Tanganyika, moja ya Zanzibar, na hayo hayakutokea.
Ndio. Naam, mnabadilishana.
Kila mtu anafahamu sasa kwamba Baraza la Mapinduzi halikuidhinisha muungano na utaratibu haukufuatwa. Badala yake idhini hiyo ilichapishwa katika gazeti la serikali la Tanganyika badala ya gazeti la serikali la Zanzibar. Hiyo mnaelewa eh?
Tumesikia Shivji akiandika kwenye vitabu vyake.
Ndio, katika vitabu vyake na watu wengi.
Naam.
Na kwa hali hii kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwamba muungano batili, hauna misingi ya kisheria. Mimi binafsi nahisi Utanisahihisha, kuna vitu viwili katika sharia.
Naam. Naam.
Sharia de jure na de facto, ukweli wa mambo ulivyo, hali halisi ya mambo.
Ndio, hadi facto. Naam. Naam.
Hali halisi ya mambo, muungano tunao miaka 50. Athari yake kwa upande wa Tanganyika inaonekana ilikuwa nzuri, kwa sababu Watanganyika hawana lawama, hawalalamiki kama wanavyolalamika Wazanzibari.
Naam.
Tanganyika inaonekana imepata maridhia na kuwa chini ya utawala wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Na ukitaka la ukweli, katika miaka 50 Tanganyika ndio Tanzania na Tanzania ndio Tanganyika.
Aha. Kwa nini unasema hivi?
Nasema hivi kwa sababu ukichukua kama mimi Mtanganyika nikaangalia serikali za muungano zilo tangu ulivyoasisiwa, wote Watanganyika wenzangu katika ile serikali, raisi na kila mtu, hata Ali Hassan Mwinyi Mtanganyika,
Naam. Ala.
kazaliwa Kisarawe, sijui wapi, kalelewa tu hapa.
Sikujua hivyo.
Ndio
Lakini alikuwa rais wa Zanzibar.
baadaye ikabadilishwa sharia, hatukujua sisi, ikabadilishwa sharia hapa, kama hawezi kuwa mtu rais mpaka kazaliwa hapa, baada ya yeye kutawala kwa kung'amua kwamba hakuzaliwa hapa.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa Mtanganyika anaona ile serikali hakuna tofauti kati ya serikali ya muungano na serikali ya Tanganyika. Mzanzibari ziko tofauti, kuna serikali mbili, halafu kuna mambo ya muungano. Kwa Mtanganyika mambo ya muungano na mambo yasiyo ya muungano hakuna hitilafu yoyote ile, yote sawa.
Anaona yote sawa. Yanasimamiwa na mamlaka moja.
Kwa Mzanzibari kuna hitilafu, yale mambo ya muungano yanambana, na ndiyo sababu ya kukoseka maendeleo hapa kwa mambo yote katika mambo 20.